Za muda huu.
Safi, mambo vipi ndugu yangu?
Sababu maendeleo
Safi, shwari lakini.
na plani inasemaje? Naona ofisi imenoga sasa hivi hapa.
Ofisi Minoga bwana, tunafanya fanya mahesabu na uratibu na kujua mambo yetu, takwimu zetu.
Ndio.
Niambie ndugu yangu.
Mmepumzika, naona tena kesho mna game. Unaionaje game yako hiyo na JKT?
Na JKT.
Mbweni kwenye uwanja wa Shamoyo kule Generali.
Gemu bwana, naweza ikasema tumejiandaa vizuri na tupo katika maandalizi, na hapa tunamalizia kama viongozi wa matawi tunamalizia maandalizi kwa kuiendea hiyo gemu kesho, kwa sababu inachezwa hapa hapa Mbweni, ni karibu tu. Tutatoka hapa na gari yetu mapema tu kuelekea kule. Wanachama na mashabiki wameshoka na tiketi na maendeleo tayari, na gemu nimeiandaa na iko vizuri. Naweza kasema kitu kimoja tu, tumeshamaliza hii. Yaani sasa hivi ni mwendo mdundo. Sasa hivi ni mwendo mdundo. Tulipotoka kumnyonyoa huyu kolo na kutoka kumchukua huyu kolo na kumbamiza ukutani na kumtoa manyoya yote, tukabaki mkia. Abaki mkia nimebaki nao mimi. Nilimwambia Mzee Mpili mkia nipe mimi kwanza, na kazi nao wa Simba. Sababu ukiwa na mkia wa Simba ule una mambo mengi.
Unasema? Hebu rudie tena hapo.
Ndugu mwandishi, yaani hujapaelewa hujasikia? Labda nikuulize. Nakwambia vipi? Niliwaambia wazee na kuwataka radhi na kuwaomba samahani. Mkia wa Simba wanipe mimi mzee wa Kilinge niondoke nao. Kwa maneno ule una maana nyingi, una maana nyingi sana, kwa sababu ule una maana nyingi na mpango ni mshushe daraja msimu ujao.
Una maana gani? Una maana gani mkia?
Kuna wazee wameutaka ule kwa sababu sana ngebengebe. Kwa maana hiyo ule na mpango ni mshushe daraja kwa msimu ujao kwa kutumia mkia wake niliomnyonyoa pale tarehe 20 ile muda saa 11. Unaona, na kumbamiza zile goli mbili. Kwa maana yake nashukuru mambo yameenda sawa na mkia nao na nimeuweka kwenye sehemu husika, nimewapa wazee wa Kilinge wametulia nao. Kwa maana hiyo nikizungumzia gemu ya kesho na Yanga nawaambia kitu kimoja tu, waende uwanjani. Hata kama uwanja mdogo basi wakate tiketi, waone pasa kwenda, unaona, wanataka kuwahi waende wakawakilishe na wengine. Kwa sababu kwa furaha tulizokuwa nazo Yanga Afrika kwa kesho, yani ule uwanja kwanza sawa, yani kama umetuonea tu ule uwanja kutupeleka kule, kwa sababu burudani ya Yanga mtu akikosa, yani sasa kama kakosa yani tusijui tusemeje, kwa sababu ukikosa kule unaweza kusema nitakula kesho, lakini ukikosa Yanga sasa kama mtu aliyekosa pepo, unaona bana, yani ukikosa Yanga kuiangalia sasa kama mtu aliyekosa pepo, sawa. Sasa kwa maana hiyo wale wasio bado kata tiketi, uwanja ule mdogo wawai kwenda kuisupport timu. Kesho tunarudi na pointi 3 na magoli yanaweza akawa zaidi ya matatu. Maana yake kesho tunarudi na pointi 3 na magoli yanaweza akawa zaidi ya matatu.
Mzee Kilinge, mbona ongea rahisi rahisi tu kwenda magoli?
Huko ndo kuliko baki sasa hivi. Yaani sasa hivi kuliko baki kitu kimoja tu. Nilichobaki nacho mimi sasa hivi. Nilichobaki mimi sasa hivi. Sio kuangalia kwamba kombe anaweza akabeba nani. Kombe ile anayebeba mimi mwenyewe tayari. La kwangu mwenyewe. Yaani sasa nilichukua ili hapa nikaenda kuweka hapa, inabidi yani nipitie tena nichukue niweke hapa. Sio kwamba nilikuwa nacho mtu kwamba sasa hivi nakuwa nampokonya. Yaani sasa nimeenda na chumba hiki narudisha chumba hiki tena. Ndio ilivyokuwepo. Kwa maana swala la kombe naambia wana Yanga, wazee wa Kilinge hatufungwi mechi sisi ovyo tena. Wale Yefu ndio waliotuharibia beaten na Waazamu hao ndio waliotuharibia hilo jambo. Kwa maana hiyo sio kufungwa na hao waliobaki kama duka fulani tu, lakini sio kwamba tumesahau. Tunachotaka sasa hivi tusipoteze mechi. Tunachotaka sasa hivi tusisuluhu mechi, ni kushinda tu. Hii mechi ya kesho tumeiandaa, tumetoka katika dabi. Sisi hapo wazee Kilinge tusahau. Tu, yani nilipomaliza ile dabi tu, tukaangalia kwenye ratiba tunacheza na nani. Haraka haraka watu tumejipanga tayari, tumeshamaliza kazi. Kesho.